Ni aje wa Kenya, you will keep quiet.
Nilisikia tumekuja kusomewa.
What do you think about the popo?
Okay, now unajua sasa niko juu mimi ni Mkenya. Of course ndakuwa opposed to all that. But I acknowledge as Kenyans we don't respect speakers.
No, we never. So mimi kama MC nimepigana sana na hiyo vita.
Like anywhere you go, like umepatiwa mic uende una address watu. Sasa ni kama hiyo ndio time watu wana handle mambo zao. Unaget, I feel like si yeye angefaa kuenda kunyamazisha watu.
Exactly.
Ni kierere but
Mimi nilisema nilimwambia fine, waswali waweza kuwa kupiga noise, eh? But I think there's protocol to it. Una get? Either angeambia number one, aambie number one aje, si kama ndo zambia MC ama MC ambiwe chukua mic ambia wase wanyama, we ni mgeni.
Ama hata atafute hao mapresident wengine pia wao wapige story kama tutaki kuwasikiza.
Akipiga president akipiga story na urezo wa Nigeria.
Awambie vile wataleta Vile hata because like the tone yenye alitumia ndo ilikuwa na issue, not the message.
Tulieni. It was correct for him to do it. It's just that I feel like it was the wrong messaging, and maybe he was not really the person to do kutuliza wase.
But again, like I say, it's blown out of proportion. Like, that's the biggest problem we have in Kenya right now. Kwangu tu ni mtu amekosa adabu. Si, election zao ziko karibu. Pia yeye ataenda nyumbani.
Na unajua fun fact, kama wase hawajui fun fact, the president of France, President Macron, is the youngest family member of his family.
Oh.
So wala kufanya research, ile fanya research. Is the youngest member of the family. Waende uangalie.
Explains that.
Na mazee big up, mazee big up to State House yetu inakaa poa. Inakaa poa sana, iko ma lights nini nini.
Iko na malights, inakaa club.
Eh. Basi inakaa dunda. Sasa hiyo ni siri yetu inakaa quiver, inakaa quiver State House.
Nashinda yani vile mlevi ametoka sasa ndo imekuwa
Hiyo si mimi nimesema. Na mazee nauliza tu President William Samoei Ruto mazee Kenya, nauliza on behalf of Kenya mazee. Mazee ulirembesha Kenya mazee, hata housewarming. Housewarming hujatuita, ulitatua Korino.
Zis, kuna ile time aliita watu wengi akawapea manduthi.
Ah, itabidi housewarming ingine mtu wangu. Hey, it's gotta be a nice one.
Oh, yeah.
Now, ladies and gentlemen, those are the trending stories of the week. Now we want to get live into the interview, ladies and gentlemen. Now, this.